Katika Watanzania wote waliopo hapa ni wawili ndio taarifa zao hatuna mpaka sasa hivi, na hao wawili walikuwa eneo ambalo lilihusika kwenye kadhia hii upande wa kusini huko. Kwa hiyo tunajaribu kuwasiliana na mamlaka za hapa kujaribu kuona hawa ndugu zetu wa Tanzania wawili wako wapi kwa sasa. Hawa ambao tuna taarifa nao baadhi unajua huku kuna miundombinu ya sehemu salama za kujihifadhi, kuna sehemu salama zimetengenezwa kwa ajili ya kujihifadhi. Kwa hiyo wote tuko katika maeneo ambayo ikitokea muda wowote kuna hatari, kuna alama ving'ora vinalia, tunaenda kwenye maeneo salama ambayo yameandaliwa. Kila nyumba na kila maeneo ya public yana maeneo salama. Kwa hiyo Watanzania wote waliokuwa maeneo ambayo yalikuwa ni ya hatari huko ambako mapigano yalitokea, wamekuwa evacuated, wametolewa maeneo hayo na kupelekwa maeneo ambayo ni salama zaidi, ambayo yanadhibitiwa na mamlaka za Israeli. Kasoro hao wawili ambao nimesema wawili ndio bado hatuna taarifa nao, na leo hii tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na mamlaka za Israeli kuweza kutambua hao Watanzania wako wapi, kama ni wale miongoni mwa wale pengine waliotekwa na hilo kundi, au kama wamejificha sehemu salama, lakini pengine simu zimepotea katika purukushani za kukimbia, kwa hiyo hawawezi kuwa wanapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu. Watanzania walioko hapa nchini Israel ni zaidi ya 300, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wanaofanya mafunzo kwa vitendo ya kilimo ambao wako 260. Kwanza tuna namba ambazo tumewapa kuweza kuwasiliana na ubalozi. Tuna namba tumetoa kwa ajili ya kuwasiliana na ubalozi, kama kuna tatizo lolote tuweze kufahamu na tuweze kushirikiana na mamlaka za hapa kuweza kuona namna ya kuweza kuwasaidia. Hali ya usalama kwa sasa hivi kwa maeneo mengi ni shwari, isipokuwa usiku wa kuamkia Jumamosi ndiyo hali kwa kweli haikuwa nzuri. Kulikuwa na maroketi mengi yaliyorushwa maeneo mbalimbali ya Israeli, hasa upande wa kusini mwa Israeli. Tunaendelea kufanya tathmini na mamlaka husika, na jana tulikuwa na kikao na serikali ya Israeli, wakawa wametuhakikishia kwamba hali bado ni salama, ila kama mtu ana raia wa kigeni akitaka kuondoka anaweza kuondoka, lakini wao mamlaka za Israeli zinachukulia raia wa kigeni na raia wao wote umuhimu wao ni sawa. Kwa hiyo wanahakikisha wanalinda usalama wa raia wote walioko katika taifa hili la Israeli. Ninachowasihi popote pale walipo wazingatie maelekezo yanayotolewa mara kwa mara, na hasa ya kuchukua tahadhari, kutokutoka nje, kutembea hovyo, kuzurula, wakae ndani, na hasa wanaposikia ving'ora vya usalama vinavyoashiria kwamba kuna hali ya hatari, wakimbilie kwenye shelter, kwenye maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya usalama zaidi.